Alright, now turudi kwenye story kamili. So imeingia show kubwa zaidi ya television ambayo hujawahi pata kuona, an entertainment show iliyojaa vitu vingi sana humo ndani. Naizungumzia Big Sunday Live ambayo siku ya jana Jumatatu ilikuwa na siku ya premiere ya show hiyo, lakini pia finali ya Teleza na Teza pia ilifanyika na mshindi tukampata. Ila tu nikupe brief kuhusiana na show ya Big Sunday Live ambayo itakuwa inaruka kila Jumapili on Wasafi TV. So make sure you don't miss it, kwa sababu siku ya jana ilikuwa siku ya Jumatatu, lakini tulibadilisha Jumatatu ikawa Jumapili. And I'm pretty much sure kama ulikuwa unatazama Wasafi TV, you know what I'm talking about.
Mimi nataka kutwendi tu, twende, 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 we, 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 twende, twende. Wow!
Na miongoni mwa wasanii siku ya jana waliokuwepo kwenye Big Sunday Live ni pamoja na G Nako ambaye pia tupo naye kwenye Refresh, na ameweza kuzungumzia kwa upande wake mtazamo wake juu ya show ya Big Sunday Live for the very first time. Amekuwa ni msanii wa hip hop wa kwanza kuweza kutokea kwenye show hiyo. So just give us a brief experience ya show nzima, umeionaje, unaiona wapi as an artist? Zungumza kitu.
To be honest, East Africa hamna show kama hii. Lakini kwa ugaibuni huko naweza kusema hii ni show ambayo labda inaweza kufanana kama na Wild and Out au 106 and Park. Yeah.
Kwenda kutuambia
It's a big thing. It's a big thing. Big, big thing. Kwa especially Tanzania, kwa sababu hichi kitu kimekuwa hapa kwetu. It's a big thing. I think hii ni sehemu nyingine ama level nyingine ya kuonyesha kwamba industry ya mziki wa Tanzania inakuwa. Kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza maswali wakati mwingine, mara nyingi vitu vingine vinaonekana kwa macho. Hii ni kuonyesha kwamba industry ya burudani kwa ujumla inakuwa. Of course, utasikia kuna acoustic hapo zimetengenezwa, lakini kulikuwa kunatakiwa kuwa kuna live band leo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, jamaa wa bendi kidogo wamepata maswaibu. Kwa hivyo I think haijanigharimu sana, labda pamba tu hizi kidogo, lakini vile vile yani nimefurahi. Kwa shida mbali mambo ya maandalizi na nini, mimi mwenyewe personally nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya waliofungua hii show na hii show kuwepo nchini mwetu Tanzania. Yeah.
unaambia nini Wasafi Media?
Big step. I think waendelee kukaza msuli, naona mbali. Hey, hey, gusanisha. Gusanisha.